Kwa hiyo nitapambana liwe bonge moja la harusi. Yaani nataka unatoka watu wakujui kama wewe mfupi au mrefu, tunakuvalisha viatu, oh mchecho mio, unajua mchecho mio. Yaani watakoma mtaani. Sawa. Vipi?
Tuliambiwa tukae kwa Mama Hussein kuna harusi.
Ah, ndo leo kumbe siku ya harusi be. Mimi nakubaliki vifaa vyangu nyinyi. Ili swala kwenda kupiga piga hapo ndo mnapofanya mimi gharama ipungue. Na wakubali sana vijana wangu. Sawa. Kwa hiyo kama ni swala hilo mimi sina pingamizi. Sina pingamizi hata kidogo. Sawa.
Sawa, wametualika hapo.
Safi, mnaruhusiwa kwenda. Kama mnataka kwenda, ruksa.
Tumesahau kitu.
Ah.
Twende tukachukua.
Umesahau kitu.
Eh,
Nimesahau nini?
Unaona bwana? Kwa hiyo nataka tunapata gari moja aina ya Range. Unajua Range?
Mm.
Umenitia nini kwani?
Ango anataka kwenda na sisi. Sasa tutafanyaje?
Ah, nataka kwenda na sisi.
Mm.
Ah. Shajua cha kufanya.
Tufanye nini?
We, nenda pale utamzubaisha zubaisha. Alafu mimi nitafanya yangu ile switch ile.
Ah, twende.
Ambalo tunahakikisha pale nikikuwekea viti.
Tuondokeni. Mimi naenda.
Ukipanda katika viti.
Nini?
Ango. Unataka kwenda? Leo utafurahi nakwambia. Vitu vivyo kwa huko. Aya.
Sasa tusidhulumiane, kama tunafanya tufanye kiwema.
Eh.
Sasa tusidhulumiane, tukae tuongee vizuri, umesikia? Sio mnifanyie mchezo kama ambavyo mnafanya. Ah!
Kwa hiyo jinsi harusi itakavyokuwa inaendelea itasababisha watu kwanza mtaani wapate picha kali. Unajua kuna katika shughuli ya watu. Wewe hujawahi kumuona mtu anaenda kupiga selfie chooni? Huyo jua chumbani kwake kubaya. Umeona? Huyo anachoamua apige picha selfie chooni, akipiga zile anapata picha nzuri na umu ndio kuzuri kuliko chumbani kwangu. Haiwezekani binadamu alokamilika akapiga selfie chooni. Wapi na wapi hayo mambo. Kwa hiyo nahakikisha shughuli yetu itakuwa ni shughuli ya watu kuja kupigia picha. Sawa? Kama zile shughuli za wale wakubwa wakubwa tunaenda kupiga shughuli ili mradi picha zinazopiga mule zipatikane kwenda kuposti mtandaoni wapate malaiki. Alafu tukiacha haya masuala ya harusi, maana inabidi kidogo tuwe serious, lazima wajue na ndugu zangu. Huyu anaitwa Steve. Sawa, nipo naye hapa nyumbani. Ila huyu ndugu yangu kidogo ana matatizo. Sawa. Tulijaribu kumpeleka katika hospitali zetu za hapa zilishindwa kumhudumia, tatizo lake ni kubwa. Akatakiwa aende India. Sawa. Sasa India sisi tunapata wapi hela za kumpeleka? Tukachangisha changisha huku michango michango ni nani na nini. Tukapambana sana. Sawa. Lazima binadamu tukapata mchango mchango, tukapata milioni kadhaa, tukamchukua tukampeleka India. Sawa. Kule alipokuwa anahudumiwa, huduma zikaenda, mwisho wa siku hela ikakata. Likaja tatizo la pili kwamba mtu yuko India, huduma hazijaisha na anatakiwa hahudumiwe. Sawa. Ndo katika kuombaomba vile kujitangaza tangaza kwenye mitandao, wakatokea watu wa mwekundu hao. Sawa. Hao watu wa makanisa kanisa. Umeona? Wakatia msaada wao, wakamsaidia. Kwa hiyo huduma aliyoenda kuipata huko, sawa, wakatuambia kwamba anaweza kuishi miaka 3 mbele, wakamtengenezea mfumo wa umeme mwilini. Umeona, ambao ndo sasa hivi anautumia.
Kwa hiyo hapa anatumia mfumo wa umeme.
Hapa anatumia mfumo wa umeme. Kuna muda anakaa anazimika kabisa, yani ngoma ile top, ndio ngoma inakuwa ime switch off. Umeona? Sasa pale inapokuwa ime switch off hivyo, kuna muda mwingine anajipumzisha anawaka, yani ni mtu fulani ameshakuwa na mfumo wa umeme.
Afu mzito.
Huyo kwenye kumbeba mwepesi, yani sio kama
Yaani mzito hapa ameniegamia mzito.
kakuegamia. We Steve. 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 Ah.
Vipi?
Watoto wajua ni wapumbavu sana. Yaani watoto ni wajinga, wajinga, wajinga moja kwa moja. Wale wameshaondoka wamekataa ndugu yao wasiende kula naye ubwabwa. Sawa. Huyu tayari wameshamswitch off. Sawa.
Sasa kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Steve. Steve. Watu wanalomba hawa. Eh bwana. Unaona? Si unaona?
Sasa
Maskini.
jamani, nani kanifanyia hivi? Nani kanizima sasa?
Wewe unafikiri atakuwa nani? Sisi hatujainuka hapa.
Jamani, kila siku yeye kunifanyia vitu. Ah, atakuwa kina Sele. Kina Sele ndio wamezima, si ndio?
Sele ndio nimemuona kaka hapo na mwenzake mtukufu. Wamekuja hapa wamejipanga piga story. Mimi sasa unajua tena na bibi mpya. Leo nitakuwa nakuwaza wewe muda wote. Eh? Sisi tunapanga mpango yetu ya harusi itakuwaje? Tuna shilingi 1500 ndani. Hatujajua tutaicontrol vipi hadi shughuli yetu itimie. Umeona? Sasa leo ukitaka masuala sasa unamlilia nani sasa?
Saa ngapi hapo?
Saa hizi saa 10 tena hii naona ishaingia hebu. Saa mpaka saa 10 na robo. Jamani. Au unaanza kuzima siku muda mrefu wewe ukaizimika moja kwa moja.
Fanya hivyo sasa mimi sema tunashindwa hata kupika na
Vipi unampiga shemeji yako jamaa mambo yao ingiliana mambo ya familia na matatizo yetu vipi?
Au. Yaani Sere nyinyi kweli yani rafiki zangu makunifanyia vitu tumekaa tumeongea vizuri mnanifanyia hivi. Angalia matumbo yalivyowavipa.
Asante sana kwa kutazama video yetu hii. Tunakushukuru sana.
Sasa cha kufanya kama hujasubscribe, tunakuomba usubscribe. Sio lazima, lakini tunakuomba usubscribe. Mfanyeje? Eti jamani.
Muulize huyo.
Msubscribe hapo chini kwenye maandishi mekundu hivi.
Ehe, hilo hilo.
Eti wewe unashinda kusema subscribe. Jamani, hata mkicomment sio mbaya.
Ah, kweli.